Nikawa nimezama nikaingia mpaka kwenye kumuona rubani. Rubani akawa ananielekeza nipasue KIOO. Ile kupasua KIOO nikaibuka honi ya kutangazia, akawa amenizuia akasema hapana, niachane nayo nisivunje KIOO, kwa sababu rubani wanawasiliana naye kwenye simu, ina maana anawaambia kwamba
Maji yaliingia ndani ya ndege kiasi kwamba wale waliokaa mbele zaidi manake walikuwa tayari wameshafunikwa na maji. Mimi nilikuwa siti ya nyuma ya mwisho, kwa hiyo na wenzangu tuliokuwa nyuma, kwa hiyo tukawa na sisi tunahangaika, lakini baadaye tulikuwa na mhudumu wa ndege alikuwa anajaribu na yeye kuhangaika kufungua mlango. Sasa sijajua kama alifanikiwa kufungua mlango yao nani. Basi tukajikuta tumeanza kutoka.
kwa watu watatu tukasukuma mtumbwi na kusogea mpaka eneo ya tukio. Eneo ya tukio mimi nafika pale, wakawa wako wanahangaika kufanyeje, kufungua mlango. Ule mlango ulikuwa kama vile umejiloki. Mimi nikashika ile kasia ile nilokuwa nayo, nikawa nimepigisha, nikapigisha kwa nguvu, mlango ndo kufunguka na watu wakaanza kutoka. Ile saa mimi nikahamia upande wa pili, upande wa rubani. Kidogo mimi mazingira pale ni nyumbani kidogo, na mimi mazingira ya kuogelea kidogo najua. Nikawa nimezama nikaingia mpaka kwenye kumuona rubani. Rubani akawa ananielekeza nipasue KIOO. Ile kupasua KIOO nikaibuka. Baadhi yao kuna walinzi wa uwanja wa ndege pale airport wakawa wamesogea, nikamwambia kama wana kifaa chochote cha kuvunjia wao wametusaidia, wakawa wametuletea vishoka vidogo hivi. Ile inaelekea kuvunja, ndo akaja mwanaume mmoja hivi alikuwa na honi ya kutangazia, akawa amenizuia akasema hapana, niachane nayo nisivunje KIOO, kwa sababu rubani wanawasiliana naye kwenye simu, ina maana anawaambia kwamba maji kule alipo hayapo, yanaingia kidogo kidogo. Lakini mimi nikawa nimemwambia maji yana kasi, mpaka maji kuanza kuingia kidogo kidogo, hapo njiani yanapopitia yako yanaforce kufanyeje kuingia. Kwa ndo akawa amenisii kwamba nisifanyeje, nisifanye hivyo. Mimi hapa nikazama, nikamfanyia hivi rubani, nikampungia mkono wa kwaheri, lakini akanionyesha kwamba pembeni kuna mlango wa emergency. Kwa ule mlango wa emergency nilichokifanya mimi nikawa nimeibuka nikaelekea ndani, mle ndani kwenye ndege upande wa pili, nikawa nimechukua kamba. Ile kamba ilikuwa ina uasili wa kuvutika, nikawa tumefunga kwenye ule mlango, nikafungia. Kuna mitumbwi mingine, wavuvi wengine walikuwa wameisha kuja pale tukawa tumefungia kwa pale ili tuvute ile. Sasa mimi namaliza kufunga ili tuvute ule mlango, ndo bahati mbaya ile ikavutika ile kamba na kunipiga maeneo ya uso hapa, na ndo nikaanguka kwenye maji, nikasikia nimezirai, ndo najikuta hospitali.
Imaliza.
Simanzi zimetawa, umelala kama utamka. Hivi ni kweli umeondoka, umetuacha. Kama machozi yangeweza kukuamsha,